Mimi narudi kwa huyu Johana Ng'eno, MP wa Kidigiri, Kipsigis.
Ng'eno. Ng'eno.
Kuna kitu yenye watu hawajui.
Toboa.
Na hii kitu mimi nataka kusema tu direct. Unajua hakuna haja ya kuficha mtu ati DCI watakuja kushika. Tunaanza kuhesabu watu wa nini, viongozi wa Kipsigis na Wanandi, ama niseme Nandi na Kipsigis, mbona waelewanangi? Huyu Ng'eno kuuliwa kwake, ndege kuanguka, ni ile alikuwa anatetea watu wake wasiseme ati Rigathi Gachagua alienda huko ndiye akauliwa. Ni ile anatetea watu wake wa Kipsigis. Kwani ulize ndio huyu jamaa uliwe, alikuwa na nani? Cherargei ama alikuwa Cherargei? Mbona Cherargei hakupanda ile ndege? Anasema yeye si ati watu wasimsumbue, ati yeye alikuwa anataka kupanda hiyo ndege akashuka. Na kama huyu Ng'eno angekuwa mtu mwenye ako na watu wake wa kufanya utafiti, ndio ndege zitoke. Ndege kabla itoke iende ilipanda ikarudi chini. Wenye wako control room wanaambia pilot pandisha ndege iende. Nini ilikuwa inaendelea hapo? Alafu mjiulize swali moja. The same same Ogolla. Nini ilifanyika? Ndege ilikuja ikapaa juu kabisa. Kurudi ikaenda juu kabisa, ikalipuka. Ng'eno amesaidia paka huyu mwalimu mwenye amekufia kwa hiyo ndege. Ndiye alikuwa ameandikwa 8 years. Hakuwa ameandikwa. Ng'eno amemsaidia ameandikwa. Na hata alikula mshahara ya kwanza amekufia hapo. Sasa mimi naambia watu wa Kipsigis, hii game yenye imechezwa kwa huyo MP ni game yenye serikali inajua vizuri. Hata nimeshangaa ati William Samoei Ruto sasa anasema anataka kufanya utafiti. William Samoei Ruto, kitu ya kwanza fanya utafiti kwa Ogolla, fanya utafiti kwa nani? George Saitoti, fanya utafiti kwa nani? Huyu Msando. Ndio kuja tuambie ati unafanya utafiti kwa nani? Kwa Ng'eno. Hakunanga haja ya kupombeleza ati president, ati president. Bwana, mimi president wangu ni Mungu. William Samoei Ruto ni binadamu, hata zikwa kwa hewa, hata zikwa kwa mchanga. Huyu jamaa, huyu Ng'eno, huyu MP, hata kama alisema, naona kwa mitandao watu wanatoa ati alisema yes kupitisha finance bill, but alikuwa amedecide wa Kipsigis wanauliwa. Viongozi wa Kipsigis ndio wanauliwa sana. Ndiye alikuwa amedemand sasa ikue atetea watu wake. Mnaenda hataki kuona Mkipsigis. Alafu mnakuja kutuambia mbona sasa William Samoei Ruto hajaweka 72 hours? Hajamwekea 72 hours?
Amemwekea. Amemwekea Friday.
Kama ni 72 hours, kumaanisha ukianguka na ndege unawekewa 72 hours na serikali. Raila Amolo Odinga akawekewa 72 hours na hata hakuwa ameandika hiyo will. Ruto anakimbia, akishamaliza hii anakimbia mbio kwa boma ya mtu anaenda kuandika will. Semeni will ya huyu mtu isome ni 72 hours. Azikwa before uchunguzi ifanyike. Mimi nataka kuambia watu hivi. Mkipanda ndege, ukipanda ndege kama wewe ni mheshimiwa Sifuna, Babu Owino Natembeya, mkipanda ndege hakikisheni mmepanda na watu wa UDA, watu wangapi? Watu watano. Pandeni na hao watu watano. Ukikufa mnakufa nao. Na sasa unapanda ndege, mtu ana kama umetarget huyu mtu, wacha kumtarget na my innocent creature. Alafu mnaniambia tunaenda Singapore. Ati Kenya itakuwa kama Singapore. Singapore ya watu milioni 1 na Kenya ni watu karibu more than 50 million. Mnaenda Singapore. Singapore sasa ni kuuliwa. Ukisema ati wanakuambia ati wewe umevuta bangi. My friend, si kuvuta bangi. Ruto tunamwambia ukweli. Wewe ndio umemaliza Huyu Ng'eno. Hiyo ni ukweli tu nakwambia direct. Na sikufichi. Hakuna haja. Kifo ya nani Ogolla tu. Na tena ilikuwa tu North Rift. Nani? Ochode na Saitoti. The same same. Uchunguzi hii kufanyika mpaka wa leo. Mimi nasema Ng'eno hata kama alikuwa mbaya, but serikali inajua vizuri. Alafu Ruto anakuja kutufanyia hata vipindi zingine za porojo zingine, hata anaandika nini, hata anataka kufanya. Bwana, hakuna kitu yenye unatufanyia uchunguzi. Fanya uchunguzi kwa bibi yako na mtoto wako. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Lakini William Ruto, mimi sitaki kudanganya. Hata wale uweje ule kijana alikupatia 24 hours. Atakuwa umetoka State House aingie. Wakasema ni mwendo wazimu. Mimi nasema Iran ndio itakupatia 1 hour. Hiyo State House ikuwa imekosekana. Ng'eno Jugeno ati amesimama tu nyuma ya Rigathi hivi. Kipsigis. Ukienda nini? Ukienda nini? Nandi. Unapata mabarabara zote ziko sawa. Ukienda Kipsigis mabarabara ni mbaya. Mtu akitetea watu wake wanaona ni mbaya. Mnaenda na huwa Mkipsigis. The same same William Samoei Ruto akachukua 500 acres akanyang'anya wa Kipsigis akauza. Sasa ndio mtu ndio amesema atatetea wa Kipsigis, mnamweka kwa ndege, mnaambia watu wa control room ati waachilie masia, mwanze kusema ni weather. Mimi nauliza swali hapa airport, hapa international airport, mbona ndege hazijaanguka hii mwaka? Lakini unapata ati ndege mtu akikufa ati weather ilikuwa mbaya. Weather ilikuwa mbaya mkundu yenu. Weather ilikuwa mbaya. Control room ndo wanalipwa. Na wakishalipwa ule pilot wanajua anaweza enda na hii ndege, wanamuacha, wanachukua ule mtu mwenye wanajua ni mtu wa kwao. Kama Ogolla aliuliwa kifo gani? Walichukua nani? Waluya wawili pilot. Sijui kama Mjaluo alikuwa hapo. Waluya, walikuwa Waluya. Wakachukuliwa. Ndio walipanda hiyo ndege na wakauliwa. Mkikuyu mwenye alikuwa mwerevu wakaambia huyu Mkikuyu, hii ndege masa fulani itakuwa imenalipuka, we ruka, na akaruka.
We munaongea takataka hapa.
Sasa mimi nasema hivi, mimi
Omera ne, wacha kuongea takataka hakuna.
kata hiyo simu bwana.
Onge gima.